Ya keki wakati huu.
Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, nawashukuru sana sana kwa ajili ya kulifanya jambo hili kuwezekana siku ya leo. Nawashukuru sana wachungaji kwa kukubali kuja kwenu na kuahirisha shughuli zinazoendelea kwenye ratiba zenu na kwenye programs zenu. Nafahamu mahali hapa siku ya leo kuna swala la harusi, lakini pia mna mikimbizano mingi kwa ajili ya jambo lenu la event ya tarehe 10 Agosti. Nawashukuruni sana kwa ajili ya kutenga huo muda na kufanya tuungane siku ya leo. Lakini pia mchungaji mwinjilisti kutoka kanisa la Anglican, nakushukuru sana sana sana. Asante mchungaji kutoka kanisa la Kahama mjini, na namshukuru pia mchungaji wa kutoka FPCT Shalom ambaye amekwisha kutoka na kutuaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafahamu uwepo wako ndugu, mara nyingi umekuwa ukitumika kumwakilisha mchungaji katika events mbalimbali, nakushukuru sana. Lakini kipekee ni washukuru sana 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 wanakamati ambao mmetenga muda wenu tuungane siku ya leo, tuwe pamoja. Tumekuwa pamoja katika nyakati tofauti tofauti kwenye matukio muhimu, tukikutana kwa ajili ya shughuli mbalimbali za huduma, lakini leo imekuwa ni kwa ajili ya kuagana. Kipekee pia ni washukuru watendakazi ambao nyakati nyingi nimekuwa nikifanya kazi na nyie, tumekuwa touched kuhakikisha kwamba kile ambacho kimekusudiwa kutekelezwa kama malengo makubwa ya kumkomboa mtoto kutoka kwenye umaskini kwa jina la Yesu kinafanyika. Ninyi mmekuwa mkono wangu tukifanya kazi kwa pamoja, mkinishirikisha mambo mbalimbali, lakini tukiwa katika mipango na mengi ambayo tulikuwa tukiyafanya. Mungu awabarikini sana sana. Mungu awabariki sana. Lakini pia nawashukuru kwa ninyi wote mlioweza kuja siku ya leo kama watendakazi. Najua mmeanza na kuplani kuona siku zinakuwaje huko kwenye vituo, maana leo ni siku ya program pia, na niliwaambia program hazitaahirishwa, program ziendelee, lakini nyinyi tengenezeni mazingira ya kuona ninyi mnakuwepo na kule vituoni program zikiendelea. Mungu awabariki sana. Tumekutana leo kwa ajili ya jambo moja kubwa, jambo la kuagana na jambo la kukaribishana. Ninyi mmekuwa wazoefu sasa wa kuwakaribisha na kuaga wageni. Klasta ya Kahama na klasta ya Shinyanga mmewaaga wafanyakazi wengi, ma PF wengi katika nyakati zote mlizokuwepo katika maeneo yenu ya kazi, kwa maana vituoni kwenu, mmetumikiwa na kuhudumiwa na wawezeshaji wengi, na wengi wameaga na mimi nikaja. Mwezi wa 8 mwaka 2022 nakumbuka mahali hapa nilikuja nikaombewa, nilipokewa na watumishi wa Mungu waliokuwepo wakati huo. Namkumbuka mtumishi wa Mungu ambaye sasa anatumika kwenye nafasi ya askofu kule jimboni, ndugu yangu Mono ambaye hata sasa tumekuwa touched base vizuri sana. Na nawakumbuka wachungaji wengine wengi ambao mlikuwepo wakati huo. Lakini leo mwezi wa 8 tena mwaka 2024, ni takriban miaka miwili sasa nimetumika kama mwezeshaji katika eneo hili la Kahama na Shinyanga. Siwezi nikayasema mengi sana ya yale tuliyoyafanya. Ninyi mmekuwa mashuhuda na vingi mmevisema siku ya leo kwamba tumefanya hiki, tumefanya kile, tumefanya kile. Kazi yangu ilikuwa ni moja, kuwezesha. Lakini ninyi mlikuwa watendaji pamoja na mimi kuhakikisha yale ninayowezesha yanatekelezeka na yanaleta matokeo na kuwasaidia vijana ambao hasa tumewalenga kuwahudumia kupitia programu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo niwashukuru pia vijana. Kahama nimekuwa na bahati mara nyingi kwenye programs nyingi tunazofanya vijana huwa wanakuwepo. Yaani huwa sielewi wanatengeneza vipi muda wao, na huwa mara nyingi nakuwa makini kuuliza, haujatoka shuleni kwa ajili ya kuhudhuria semina? Unakuta hapana, leo tulikuwa na muda mzuri, kwa hiyo leo ni Jumamosi tumeamua tuhudhurie. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, vijana mnakuwa vizuri, na ndio maana sioni ajabu leo kuwepo kwenye tukio hili vijana. Kwa hiyo Mungu awabarikini sana vijana wa cluster ya Kahama kutoka kwenye vituo vyote vitano. Mmekuwa mkishiriki shughuli nyingi sana kwa ajili ya programs zetu. Sasa mimi na mambo mawili matatu hivi ya kuyaweka vizuri, hasa kwa jinsi ambavyo nimeshirikiana na nyie na kwa maeneo yale ambayo nafikiri nimekuwa nikifanya kazi.
Klasta ya Kahama kama ilivyokuwa klasta ya Shinyanga ninazozisimamia ni klasta zenye vijana wengi sana. Asilimia zaidi ya 70 ya vijana ambao mko nao, participants ambao mko nao ni vijana wenye umri wa miaka zaidi ya 18. Kwa hiyo programs nyingi zimekuwa zikigusa vijana kuliko pengine maeneo mengine. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi, na hasa hasa eneo la kuendeleza vipawa na talanta za vijana. Hili ni eneo ambalo hata mimi najisikia proud. Tukisema kwamba kuna event yoyote Kahama, tuna uhakika tutapata vijana ambao watatengeneza matukio mbalimbali yanayohusu talents zao. Mbele ya manager natamani niseme tu kwamba karibu shughuli zote zinazofanyika, iwe ni sikukuu ama events zile ambazo ziko kwenye programs za kitaifa, kwa mfano siku ya mtoto wa Afrika, vijana hawa wamekuwa wakiimba tena vizuri mno, wamekuwa wakifanya shows tofauti tofauti, wamekuwa wakifanya maonyesho mengi mengi tu ambayo kwa kweli yanavitangaza vituo. Kwa kweli hongereni sana. Na uongozi wao umekuwa very organized kwa ile eneo. Kwa Kahama viongozi wa vijana wamekuwa very organized. Hata kama wengine wako shuleni, lakini wanapokutana wamekuwa wakifanya vitu vizuri. Nimeona minutes za vikao vyao wanapokaa na kujadili mambo mbalimbali, wanaonyesha kwamba kweli wanatamani kufanya kitu na mwisho wa siku watambulishwe kwa vile wanavyovifanya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Vijana hawa hawafanyi hivi peke yao, ninyi ndio mnaowasimamia kuhakikisha kwamba wanaleta hayo matokeo. Kwenye football na kwenye michezo mingine mmekuwa mkifanya vizuri sana. Mmekuwa na events nyingi za kutoka nje na ndani ya hapa kuhakikisha kwamba mnakuza talanta za hawa vijana. Hili ni jambo jema. Tunafahamu kwamba vijana wanapokaribia miaka hiyo 22 ambao wataondoka mahali hapa, tunatamani kuona wana vitu vya kuwasaidia aidha kujiajiri ama kuajiriwa. Lakini kwa wale ambao hawatapata fursa za kuajiriwa, basi talanta na vipawa walivyokuwa navyo viwasaidie kuweza kufanya maisha yao. Na hili ndo tumekuwa tukilipigia kelele na kulisema tena na tena. Meneja wangu akawa amenisisitiza, anapozungumza na mimi kwa habari ya Kahama na Shinyanga, anasisitiza kwa kufocus zaidi aina ya watu naowahudumia, kwa maana ya vijana zaidi. Na hata bajeti zetu zimekuwa zikielekeza kuona hii bajeti itafanya nini kwa ajili ya vijana. Bwana asifiwe. Na humo ndimo tulimokuwa tukitembea siku zote kuona je, hili linalofanya linagusa vipi kijana. Tumekuwa na vijana wengi mahali hapa ambao wamepata mafunzo kupitia VETA na kupitia SIDO na maeneo mengine, maadamu tu wapate ujuzi wa kuwasaidia kujiajiri ili waweze kuwa watu fulani huko mbeleni. Na hivi karibuni katika uwezeshaji wangu nilikuwa nafanya kampeni, yani pamoja na uwezeshaji nilifanya kampeni kuona angalau tunabainisha makundi ya vijana ambao wanajitambua kwa talanta zao wakaungana, ili mwisho wa siku tuwasapoti waweze kuwa na vitu vya kuwasaidia kwenye maisha yao. Na hasa vijana wale ambao wanakaribia sana kumaliza. Mnakumbuka tulifanya survey nyakati fulani kutambua vijana wangapi wako wapi, wana elimu gani, wana ujuzi gani katika vituo vyetu, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu tulihofia kuona baadhi ya vijana wafike miaka 22 wanaondoka wakiwa hawana kitu walichokishika, hana uwezo au ujuzi wa kumsaidia ajiajiri ama aajiriwe. Tulifanya hilo kwa uzuri, na naomba tafadhali, kama tulivyokuwa tumeanza na ndugu yangu Remi napomkabidhi leo, natamani ashike hapo. Kuna vijana ambao wana miaka zaidi ya 19 wanakaribia kuhitimu, lakini huoni kitu alichokishika. Lakini Mungu ametupa fursa kama nchi, kuna vitu vingi sana vya kujifunza vijana vitakavyowasaidia kupata ujuzi wa kuwasaidia kujiajiri ama kuajiriwa. Meneja wangu ametangulia kusema itakuwa ni dhambi sisi sote kama washirika wenza, kanisa pamoja na nyie na sisi sote kuona tuna kijana ambaye anamaliza na miaka 22 alafu anaenda kuwa mwendesha bodaboda. Hii itakuwa ni dhambi. Tutakuwa hatujawajibika vizuri katika maeneo yetu, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba huyu kijana anamaliza kutoka mahali hapa akiwa na kitu cha kumsaidia kwenye maisha yake, aidha ajiajiri ama aajirike kwa skills ama ujuzi alionao. Nimelisema hilo kwa uzito zaidi kwa sababu nafahamu nature ya vituo ambavyo mnavisimamia. Tumekuwa na programs za vijana nyingi nyingi tu hapa, naziomba zile programs mziendeleze, na pengine nalisema hili kwa uzito kwa sababu ndugu yangu Lema alikotoka kule kuna wadogo, kuna watoto wadogo wadogo tofauti na hapa. Kwa hiyo mtamsaidia na yeye yuko tayari kujifunza kuona vile atakavyo switch, kuona vile atakavyowasaidia vijana walioko hapa hasa katika programs zao. The good thing ninachokifahamu kuhusu Lemi, anapenda vijana sana, anapenda vijana sana. Yeye na vijana, vijana na yeye. Ana programs nyingi yeye mwenyewe ambazo nyingine ni za shirika, lakini nyingine ni self initiatives zake ambazo anazifanya kwa vijana. Anafundisha mambo ya uongozi kwa mzigo mzito kabisa, na ana programs nyingi nyingi.
Mimi na interact naye kwa sababu ni pia wangu, lakini pia namfahamu kwa vile alivyo na mzigo na vijana. Naamini kile ambacho tulikuwa tukifanya mimi na nyie, yeye anaweza kukifanya zaidi kuona kinaleta matokeo ili vijana hawa wasimalize wakiwa hawana kitu. Tunatamani kuona wanamaliza wakiwa na kitu. Hizo youth programs nafikiri atazifanya kwa uzuri zaidi. Na kwa namna hiyo sasa niunganishe na jambo moja kwamba katika maeneo yetu hasa cluster ya Kahama, kwa nature vijana wengi sana hao ndio kwa nasema ni zaidi ya 75% wana umri mkubwa, wengi wako vyuoni na wengine wachache pengine wako mitaani wakiwa hawana kitu ambacho wamekishikilia. Mimi niombe tu kama ambavyo tulikuwa tunapambana kuhakikisha kwamba vijana wanapata pesa za kusomea ada, mapambano yale yaendelee. Hatuna namna kwamba hawa watoto walioko shuleni hawawezi kuacha shule au hawawezi kutokupata hiyo elimu kwa kukosa ada. Najua mahitaji ni makubwa zaidi kuliko uwezo wa vituo kwa hasa income walizokuwa nazo, kwa sababu vijana wengi wameshamaliza, lakini hatuna namna. Tunafanya mikakati ya kila namna kuona kama kituo, lakini pia hata wazazi tunawahimiza kuwa na vitu vya kuwasaidia kuongeza nguvu ya kiupato ili waweze kusapoti elimu za vijana wao. Bwana asifiwe. Kanisa lifanye, sisi wadau tufanye, lakini pia na wazazi tuwasaidie kuwa na uwezo wa kuwasaidia. Ndio maana tumekuwa na programs za kuwasaidia wazazi kuwa na mipato endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tuna mafunzo mbalimbali, lakini pia nimekuwa nikihimiza wazazi hao wawe na miradi. Remi alikotokea wanafanya vizuri sana kwenye hilo eneo la saving groups, na naamini hapa mna saving groups, lakini pengine kama mimi nilizifanya zikawa active, sasa tunataka ziwe vibrant, yani ziwe vizuri zaidi. Na Remi ana uwezo huo, namfahamu, amefanya vizuri sana. Moja vituo vyake kule alikotoka vina shine kitaifa, vimefanya vizuri sana. Kwa hiyo ikiwa hivi hapa itakuwa tija sana, kwa sababu wazazi watapata nguvu za kuwasaidia hawa vijana ambao pengine wanakosa ada au wanakosa mikopo kwa ajili ya kusoma. Lakini sio wanafunzi wote au sio vijana wote tunaotegemea watapata elimu hizo za juu tunazozisema. Wapo vijana ambao wengine baada ya kumaliza darasa 7 walifeli, hawana cha kufanya. Wengine form 4 walifeli, hawana cha kufanya. Wengine form 6, wengine hata vyuo wanadisco. Wakirudi mtaani kama bado wako kwenye vituo vyetu, tunatakiwa kuwasaidia. Tuna informal education, tuna hii elimu ambayo sio rasmi ya ujuzi ya kumfanya mtu ajitegemee na kufanya maisha yake kuwa ni ya kipato ambacho ni cha uhakika. Hili tulifanya kwa bidii na natamani kuona kama tulivyokuwa nimeanza kuwatambua hao vijana, endeleeni kufanya hivyo, kwa sababu kila mwaka kuna vijana wanamaliza darasa 7 wanafeli, kuna vijana wanamaliza form 4 wanafeli. Msiwaache, hakikisheni wote wanatafutwa na kuwapa mafunzo rasmi yatakayowasaidia. Sina mashaka na eneo la usimamizi wa fedha. Mimi hapa nitaweka tu msisitizo, endeleeni kufanya vile. Kiukweli tumepambana kuona tunapunguza sana ripoti zenye red na yellow kwenye eneo lenu. Na nimefanya hivi kwa kituo kimoja kimoja, lakini pia kwa kukaa na wahasibu kwa vikao mbalimbali. Nafikiri standards ni zile zile, hakuna kilichobadilika. Najua Remi ataboresha na kufanya kusiwepo kabisa red wala yellow kwenye maeneo yenu. Na kiukweli wakati tukiwa tuna yellow kabisa kwenye vituo vyote, cluster zote mbili, Shinyanga na Kahama, mnakumbuka tulikuwa tunajipongeza. Utaratibu ni ule ule, tujitahidi kuona tunasimamia hizo fedha, rasilimali fedha isimamiwe kwa uzuri ili mwisho wa siku iwe na tija, lakini isiwe tu kugusa tu standards kwamba unajua tunatakiwa tu kufanya hiki, kuto kufanya, lakini pia iwe ni mioyo yenu kuona kweli hata hicho mnachokisimamia kinaleta impact kwa vijana. Zile pesa mnazozisave zinaleta impact kwa vijana ambao mnawasimamia. Jambo jingine nafikiri ni kwenye eneo la uhamasishaji wa rasilimali, hasa rasilimali fedha. Hatujafanya vizuri sana kwenye eneo hili. Ni vituo vichache sana vinavyopambana kuona vinahamasisha upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kufanya programu mbalimbali za vijana. Bahati nzuri tumekuwa tukifanya nimefanya assessment wiki zilizopita, mnakumbuka eh? Assessment yangu nilifanya kwa tija sana tulipokuwa tunafanya lile zoezi. Kama mnakumbuka, tulikuwa tunafanya assessment, lakini pia nilikuwa nikifanya nini? Nikifacilitate yale maeneo yote ambayo yana changamoto kwenye lile zoezi tulikuwa tukifacilitate. Ndio maana ilituchukua muda mrefu, lakini ilikuwa ni namna nzuri ya kuweza kusaidia kuona hapa ile eneo halifanyiwi kazi vizuri. Naombeni tafadhali mkajitahidi kufanya uhamasishaji wa upatikanaji wa rasilimali, hasa rasilimali fedha, ili ziweze kuwa na mchango wa kuwasaidia vijana kwenye programs mbalimbali. Shirika linafanya lakini halitoshi, yani lina uhitaji ni mkubwa zaidi kuliko pengine nguvu ya kuwasaidieni, lakini tunatamani kuona mna own hiki ni kitu cha kwenu, mna own, mnakimiliki na mnakifanya kwa uzuri zaidi. Baada ya kusema hayo, Nina comments tu chache kabisa, kitu ambacho nawaasa na hichi pia natamani nimwachie Remi. Naomba muendeleze mahusiano kati yetu na serikali. Katika kipindi chote tumekuwa na events chache sana ambazo zimeshirikisha watu kutoka serikali, lakini kuna namna tunaweza tukafanya kwa ubora zaidi kuwashirikisha wale wadau. Tafadhali iwe ni muhimu kwamba tuwashirikishe wale wadau katika shughuli mbalimbali. Najua mnafanya, lakini iwe kwa ubora zaidi. Na Remi kwenye eneo la relationship ni mzuri sana. Najua atafanya kwa uzuri. Jambo jingine ni eneo la ulinzi wa mtoto. Tuna changamoto sana kwenye hilo eneo, swala la ulinzi wa mtoto. Pamoja na kampeni, pamoja na mafunzo mengi tunayoyatoa, bado ipo changamoto kubwa sana. Mnakumbuka wakati fulani niliwataka tufanye survey ya kutambua kwenye vituo vyenu kuna watoto wangapi wanapata mimba na kuna watoto wangapi wana watoto. Yaani watoto wana watoto, maanake vijana wale wenye umri chini ya miaka 18 wana watoto. Ile survey ilitupa picha ya kuonyesha kwamba eneo la Kahama na Shinyanga changamoto ya ulinzi wa mtoto ni kubwa sana. Ni karibu watoto 78 kama sikosei kwenye vituo kama 11, kwa sababu vingine vilionyesha sifuri, lakini vile vituo ambavyo vilionyesha vina taarifa tulipojumlisha walikuwa watoto karibu 78. Sasa 78 jamani, si nusu ya kituo, si karibu nusu ya watoto wa kituo. Yaani kwa idadi ya watoto, vituo vingine vina watoto 100 na kitu, 150. Sasa ukisema 78 hawa ndio ni victims kwenye hilo eneo, maana yake ni nusu ya kituo. Bwana asifiwe. Jambo hili sio dogo. Na sasa ni kwa taarifa tu zile ambazo ninyi mlinipa kwa hiari, zile ambazo mlizificha. Naamini tatizo sio dogo, ni kubwa kubwa kuliko kawaida. Kwa hiyo tafadhalini, ni wito wangu, na pia nitamwomba Remi pamoja na watumishi wa Bwana, hili ni jambo ambalo linatakiwa nguvu sana sana sana, linatakiwa kufanyiwa kampeni ya nguvu ili kuhakikisha kwamba hili linatokomezwa. Nadhani mimi nimefikia mwisho, lakini jambo la mwisho zaidi, wakati namkaribisha Brother Remi. Remi namfahamu kwamba ni kiongozi mzuri, tumefanya naye kazi ofisini, ni mshauri, ana talent, ana multiple talent. Mimi sio mchungaji, Remi ni mchungaji. Pale anaposhindwa kupush na kuwasaidia kwa namna ile ya kiuwezeshaji aliyokuwa nayo, Remi anaweza kawaombea. Mimi sijawahi kuweka mikono kuwaombeeni, pengine Remi atawaombea pale mnapopungua, ili pengine kama yanayofanya mshindwe yana uhusiano wa kiroho, basi Remi atayatoa hayo mapepo ili mambo yaende kwa uzuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ana uwezo huo, mkimtumia atafanya vizuri, na wala kusiwe na tashwishi yoyote kwamba ni nini kinachofanyika. Sisi ni watumishi kwenye shamba la Bwana na tunafanya kazi pamoja, tunasaidiana na tunafahamiana kwa vipawa vyetu, lakini kila wakati hawa ndugu zetu ambao ni viongozi wetu wanatutazama sisi kwa uzuri sana na wanatufahamu kwa uzuri sana, wanafahamu ni nani anaweza nini, wakati gani, wapi. Kwa wakati niliokuwepo hapa nilikusudiwa kwamba niwepo hapa na kuna vitu nilikuwa nitakuwa navifanya, lakini kwa wakati huu nani ajuaye ni wakati mzuri wa kutaka kuvuna, na mimi sio mvunaji mzuri. Natakiwa niende mahali panaponifaa ili nikafanye kazi kwa uzuri zaidi, nilete matokeo kule. Huu ndio utumishi na ndicho tunachokifanya kwenye shirika, na viongozi wetu wanafanya hilo kwa uzuri zaidi, na tunajisikia amani kabisa kufanya hilo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo msibaki na mimi. Bwana asifiwe. Sio kama naeleweka. Msibaki na mimi mioyoni, yaani mimi niondoke aje sasa Remi. Kwa hiyo msibaki. Sasa unajua kuna namna ambavyo najua siku za mwanzo mtakuwa mnachanganya, nitaanza kupata ripoti nyingi sana au vitu ambavyo sitakiwi nivipate, nitakuwa narudishia sasa, huyu ni Remi sasa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo msibaki na mimi ndani, ila tu katika habari ya mawasiliano mengine ya kawaida, kwa sababu tulikuwa na mahusiano ya kawaida ya kirafiki na nini, haya yataendelea kama kawaida. Lakini kwa habari ya kazi, tafadhali Remi yupo kuwasaidia. Na kwa sababu sasa hivi tunapokezana, kuna vitu vingi tutaulizana. Mimi pia sivifahamu vingi sana kutoka kwenye vituo vyake, na yeye pia afahamu vingi sana kutoka hapa, tunajifunza. Naomba tafadhali mpe ushirikiano, mpeni ushirikiano wa kutosha. Alikuwa ananiambia jana kwamba nitatumia karibu miezi 6 Ngailo kujifunza. Sasa kujifunza maana yake anataka kupata taarifa kutoka kwenu. Mpeni ushirikiano ili ajifunze vizuri, na akiwaelewa atawahudumia vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo msibaki na mimi, mbaki na Remi. Amina. Ile kimsingi inaweza kabaki. Ile kimsingi inaweza kubaki pale pa kusisitiza point na mambo ya muhimu. Lakini mimi naomba niondoke niende nikatumike Bariadi na huko Itilima. Mungu awabariki sana.